Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea bandarini jijini Dar es Salaam ambako meli vita za kijeshi kutokea Jeshi la Ukombozi wa China zimekita kambi hapa bandarini. Nikumbuke tu huu ni mwendelezo wa maendeleo ya ushirikiano kati ya China na Tanzania ambako meli ya matibabu ilikuwepo hapa, ilikita kambi pia na kuhudumia zaidi ya Watanzania wengi wanaoishi hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia na viunga mbalimbali.
Thank you, friends from media. And you noticed the frequency of the exchange between the two ministries. Actually, it is a kind of demonstration for the close relationship between our two countries and two peoples. Tanzania and China established the diplomatic relations 60 years ago. So this year marks the 60th anniversary of our friendly diplomatic relations. After the 60 years, our friendship relations has been improved through all the aspects, such as the political affair. We elevated already our bilateral relations as the comprehensive strategic cooperative partnership by our two heads of states. For the people-to-people relationship, and we have the direct flight, and the exchange of people are more and more. And the tourists, I should mention to our Tanzania friends, reached a new high. And I'm waiting for the new number for this year. I can expect maybe more than 50,000 of tourists from China to visit Tanzania.
All levels of our Navy has highlights of this exercise, and the landing platform dock Wuzhishan and the landing platform dock Qilianshan and the destroyer Hefei with helicopters and mariner corps to join this exercise.
对于此次联演任务，我们编队全体官兵充满期待，希望通过此次海上联演和各项文化交流活动，进一步深化中坦的传统友谊，增进两国海军的情谊。
We all look forward to this joint exercise, and we hope that this joint exercise and some cultural exchanges could deepen our friendship.
联演
China People Liberation Army. That relationship of our two countries is begun from our founders' fathers, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere and the Chairman Mao of China. So according to that history, we have benefited more from Tanzania People Defense Force. We have so many officers and men though learn from China. And now we got privilege from China, like engineering course, training, and the training which will be conducting in this year, 2024. It is not the first time exercise. That is the fourth exercise. First exercise was conducted in 2014 at here in Tanzania between our Tanzania People Defense Force Marine and the Chinese Armed Force. Another exercise was conducted, the name of the exercise was Surpassing, was conducted here in Mapinga. It was 2019 and 2019 and 20. It was there. That exercise was conducted very well. And the third exercise was conducted last year. It was September. Our Excellency Ambassador, he was there in that exercise. Thank you very much for that. And this exercise, it will be a huge exercise when you compare with the other exercise. It will be big in order to maintain our relationship between Tanzania and China. Now, this year we are anniversary 60 year of a diplomatic relation between Tanzania and China. That is very important. And welcome to Tanzania. You will enjoy a lot. And I'm sure that in Tanzania People Defense Force, through this exercise, we will gain a lot and will improve our capability, military capability, according to your experience which you have.
This is the cap of our ship.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Okay.
Kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba, na wao kama ni rafiki zetu wa karibu na kuna uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya Tanzania na China, wamekuja kwa nia ya kujumuika nasi na kuweza kusherehekea miaka 60 ya ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China. Hiyo ndo lengo kubwa la safari yao. Na jana tu tumeiaga meli moja ambayo ilikuja kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za matibabu kwa Watanzania, na idadi kubwa ya Watanzania ambao walipata matibabu ya bure jana imeondoka, na leo zimekuja hizo tatu kwa ajili ya kushiriki zoezi ambalo litaanza mapema wiki hii. Mazoezi kama haya ambayo wamekuja Wachina kuyafanya sio zoezi la kwanza kufanyika mwaka huu, mwaka 2024. Zoezi la kwanza lilifanyika mwaka 2014, lilifanyikia hapa hapa Kigamboni, na zoezi la pili lilifanyika mwaka 2019, 2020 lilifanyika Mapinga, na zoezi la tatu lilifanyika mwaka jana mwezi Septemba, ambalo linajumuisha uhusiano kati ya Tanzania na jeshi la watu wa China. Kwa zoezi hili hapa litakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu linahusisha vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa upande wa Air Force, Land Force pamoja na Navy. Hiyo mazoezi yaliyopita yalikuwa yanahusisha upande wa Special Force peke yake au vikundi maalum peke yake. Kwa ujio wao wa meli kama za China tunajifunza kwa sababu wao wameendelea zaidi kijeshi na hata kiuchumi. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao na tuna imani mazoezi yao tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kijeshi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.